Boy Sam, yo, check it out, yo. It's about time tunafanya E-News, so tunajitayarisha kwa ajili ya set. We got the camera on, baby. You know what it is, right? We got the light on. Yeah, we got the light on, and the light man. So tumejipanga kwa ajili ya E-News na issues zingine kama hizo, najikwaa kwenye cable. So najipanga kwa ajili ya bonge moja la show. This is how we do it before the show. Kuna watu wanataka kuonekana kwenye video ambao wana record right now, wanaingilia, wananiharibia video yangu. That's my boy Jamal there. He produces the show, always holding it down for E-News. Y'all know what it is, right? Boss life. See you. Jamal, y'all, on the show right now. Yeah. So as you can see, man, that's what happens basically. Wakati una record, wakati unaanza kufanya show, preparation ya show, unaleta watu kibao wanakuja pamoja, alafu ndo bonge moja la show linarekodiwa, right? Anyway, asante sana kwa ambao umetake time right now kuifuatilia E-News ya East Africa Television. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Airtel Tanzania, asante pia nao Coca-Cola, maisha vyote ambao nayo right now kwenye show napewa na wao. Usikose mastori kibao kutoka Bongo, of course, inamhusu msanii mkubwa wa Bongo Flava, anazungumzia pia mkongwe kutoka TMK Temba, amezungumzia jinsi gani alivyotoa wazo la Mkubwa na Wanae na Fela alivyotumia wazo hilo, lakini pia Kayumba yule mshindi wa BSS naye pia alishawahi kutimuliwa na ndugu zake. Hiyo story tunayo kwenye E-News ya East Africa TV, bila kusahau Mubenga naye pia amewadis wale wasanii ambao wanakopiana kopiana, as in they sound the same, right? Story zote hizo tunazo katika E-News ya East Africa Television. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks for ambao uta Twitter, Facebook au ta Instagram kuhusiana na program, right? Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. You got Twitter on your phone, you got Instagram on your phone, you got Facebook on your phone, you got Snapchat on your phone. Umeona bana, vitu vyote hivyo unavyo na wewe unafuatilia mambo ambayo yana trend. Na kuonyesha hii video ya kwanza, I know you gonna like it, kwa sababu wakati fulani hivi wakati unakuwa basi ndio ilikuwa michezo yako. Kabla mtu hajakaa unamchomolea kiti. Sasa yule ambaye anachomolea wenzake viti naye pia alichomolewa kiti. Ilikuwaje? Mcheck hiyo video. Bana, video ya pili ambayo right now ina trend ni zile video ambazo zinaonyesha watu tofauti wakiimba wimbo ambao unakuwa ni mkubwa kwa wakati fulani, especially wimbo wa rap au wimbo wa Bongo Flava. Well, this time ni huyu babu, umeona bana, ametisha katika KKM ya E-News. Yeye anaimba Namjua ya nani? Ya Shetani. Itazame hiyo video.
Namjua. Namjua.
Namjua. Namjua. Namjua. Te, te, te.
Oh yes, ilikuwa ni KKM na ni time of course ya short back. Tunaangalia nyuma ni kitu gani ambacho kilitrend kinoma kwenye habari za burudani nje na ndani ya Tanzania. This time it's Lulu na mwigizaji Van Vicker.
Star Bongo Movies Elizabeth Michael Lulu alipakwa matope na wadaku wa Bongo kuwa eti amekuwa kimbelembele akijipendekeza kwa Van Vicker. Inasemekana kuwa Lulu alikutana na Van Vicker 2013 kwenye jengo la Akade Posta jijini Dar es Salaam. Picha zikasambaa kwenye magazeti ya udaku zikionyesha wawili hao wakiwa katika pozi zilizoashiria ukaribu, lakini wadaku wakajisemea kuwa Lulu anajipendekeza na kujiweka kwa Van Vicker. Lulu alipoulizwa juu ya swala hili alisema, Van Vicker ni mtu wangu, nimekuwa nikiwasiliana naye, kusalimiana na kuuliza maendeleo ya kazi zetu za sanaa. Hii ni Enewz Short Back.
Oh yes, unaitazama E-News ya East Africa TV. Goes asante sana kwa Coca-Cola ambao right now unanisimua na kunifanya nijisikie mtu poa, mtu refresh ili niweze kupa bonge moja la show huku narukia wanangu kupitia Airtel, kwa sababu mimi right now najipimia ya tosha. So najipimia muda wa hewani, SMS pamoja na bando langu kwenye simu yangu kupitia ya tosha ya Airtel, and that's how I roll. Anyway, Star mkubwa wa muziki wa Bongo Flava namzungumzia Mheshimiwa Temba ameweka wazi kwamba wazo la Mkubwa na Wanaye ilikuwa ni wazo lake ambalo alishare mwana bana, alimpa Said Fella baada ya kuona kwamba palikuwa pana tetesi kibao kwamba bana Fella anadhulumu wasanii, msanii huyu mara sio kafanya hivi kafanya hivi, hajapewa mkwanja wake na Said Fella na issue zingine kama hizo. Akaona basi haya sio kesi, si tuanzishe vipaji vyetu na issue zingine kama hizo. So tunaye Mheshimiwa Temba ambaye tumekutana naye hivi karibuni na ametufungulia story yote hii jinsi ilivyokuwa.
Kuwasaidia ndio maana nikaanzisha Mkubwa na Wanawe. Unajua kumsaidia mtu sio ufanye naye featuring au umpe hela akarekodi. Tumeanzisha Mkubwa na Wanawe mimi na Fella na Chambuso kwa ajili ya kuweza kusaidia watu kuweza kufika kwenye matumaini ambayo wako nayo. Mimi nilimwambia boss Fella, nikamwambia bwana, why kila siku wewe unalaumiwa, unadhulumu wasanii, lakini hao wasanii hawazungumzi before kupata mafanikio ilitokea wapi?
Lakini kweli anadhulumu au?
Kama anadhulumu adhulumu sijui, lakini mimi najua hadhulumu kwa sababu before yeye kufika ambapo anatusaidia sisi, yeye aliweza kuweka pesa yake pale. Ndio maana tukaweza kujulikana baadhi ya wasanii na nini, tukasaidiana. Ndio maana nikamwambia tuanzishe Mkubwa na Wanawe. Mimi hapa ndo nilimwambia kwa akili yangu na nguvu yangu, sikuwa na pesa, nikamwambia mimi natoa idea. Tumie tena, nilimwambia tutumie wasanii kuanzia miaka 9. Bibi Cheka alikuja na umri mkubwa na kipaji tukamchukua. Lakini before tunavyoendelea kwenda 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 kwenda, tumepata watu ambao wana uwezo. Nikamwambia bwana, tusimtenge mtu. Kama wasanii wanakuja wana uwezo tuwatumie. Ndio watu wakamchukua Bibi Cheka. Aslay alikuja yule pale, nadhani alikuwa na miaka 12. Aslay alikuja sauti yake anaimba siku ya kwanza mimi namsikia. Mimi nilikuwa chuo napigiwa simu naambiwa kuna msanii amekuja hapa. Wakamrekodi before mimi kufika kwa sababu mimi pale nilikuwa ndo main. Nikajua ni mwanamke. Kwa jinsi anavyoimba nilijua ni mwanamke.
Unajua Aslay mwanamke?
Sauti yake anavyoimba nilijua ni mwanamke. Mungu nakwambia, siongee kwa mdogo ametoka Gongo la Mboto, alikuwa anatoka Gongo la Mboto nadhani. Basi kama huyu ni mwanaume anaimba hivi. Ana miaka mingapi? 12, 12 au 11, alikuwa mdogo. La saba basi. Basi tumchukue tuendelee, anakuwaje? Mpaka sasa hivi namuona Aslay. She's superstar.
Tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Kila msanii huwa ana kitu fulani ambacho kimemtokea back in them days ambacho kinampush every day ku keep hustling, keep going and keep doing what he does best. So Kayumba ambaye alikuwa ni mshindi wa BSS, yeye anasema kwamba kitendo cha ndugu zake kumfukuza yeye na baba yake kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, umeona bana, akajikuta kwamba they are homeless, kilimpush kinoma na kumtia moyo kuhaso kutoka ili aweze kuboresha maisha yake, lakini maisha ya mshua wake. Of course kutimuliwa mahali ambapo unaishi, man, it's normal, right?
Tusha kufukuzwa, kuna sehemu tulikuwa tunaishi mimi na baba yangu muda kidogo, umeona, tulifukuzwa pale. Unajua mtu anafukuzwa kama mbwa, unajua ile toka toka toka, ile kitu kiliniuma sana na siwezi kusahau katika maisha yangu, ila naomba Mwenyezi Mungu tu alifanya vile, Mungu amjalie tu ampe maisha mazuri zaidi na zaidi, unajua, lakini ajifunze pia kwamba sisi binadamu tuna change.
Nani aliwafukuza?
Siwezi kuzungumza ni nani, lakini ni yupo.
Na sijamaanisha jina, alikuwa baba mwenye nyumba, alikuwa nani, alikuwa nani?
Ni kati ya familia yetu, katika familia yetu.
Ah, okay, umesema katika familia alikuwa nani?
Katika unajua babangu mimi alizaa na mwanamke, umeona, alizaa na mwanamke, huyo mwanamke akawa mwanamke ana dada yake. Kwa hiyo baba alikuwa anaishi kwa dada yake huyo mwanamke, dada yake huyo mamangu mimi ambaye hakufikia. So kuna migogoro migogoro ikatokea tokea, ikabidi tuondoke pale nyumbani. So kile kitu kiliniuma sana kwa sababu tulitoka pale tulikuwa hatuna sehemu ya kwenda kuishi. Kwa hiyo tulikuwa hatujui tunaenda kufikia wapi. Sema tunashukuru Mwenyezi Mungu ajalia hivyo.
Najua watu pendi si acha tuwaonyeshe. Najua wanipendi mie acha niwaonyeshe. Najua watu Tuwaonyeshe.
Unajua na kitete kile. Ulali nini mpaka saa niliamka, nakumbuka niliamka saa 11. Umeona sema ndege sasa ikawa ilikuwa so saa 11, ndege ikawa saa 7. Kwa mimi nikaamka saa 11. Babaki nikapanga vitu vyangu nini fresh. Mmoja kuja kuniambia mbona muda bado? Ah, nilichoka.
Ukatamani upae mzee.
Mzee unajua tena kitu cha ndege.
Yes. Tunaendelea na Enewz ya EastAfricaTV. Manager wa Ommy Dimpoz, namzungumzia Muba Mubenga, amesema kwamba sababu moja ambayo imechangia kinoma usajili wa Nedy Music kwenye PKP as in Pose kwa Pose ni kutokana na kwamba Nedy Music anaimba kwa style yake ya kipekee, hajamuiga wala kumkopi msanii yoyote wa Bongo Flava hapa Tanzania. Unabana, so upekee, kuwa unique ndo kitu ambacho Mubenga anakikubali, lakini pia amewaponda wale wasanii ambao hivi karibuni wametoka na kuonekana kama wanaimba imba sawa, au they sound the same, au labda wanaigana igana, au labda they bite bite from each other. But anyway, tunaye Mubenga kutoka Pose kwa Pose.
Kwa sababu nakuta wasanii wengi leo wanataka aimbe kama alivyoimba Ali labda kwenye nyimbo fulani ya nyuma, lakini sisi kama wadau ukitoa ile nyimbo, mbona hii melody kama ya Ali?
Kuna kitu unakificha, tafadhali. Jaribu kuwa wazi.
Hamna kitu ninachokificha, najaribu kuelezea na nafikiri hata watazamaji wanaelewa kwamba inapendeza msanii unavokuja. Umenielewa bwana? Kwa sababu si unaangalia game, unafuatilia, unajua kabisa okay, Dimpoz anaimba hivi. Mfano Dimpoz ukichukua Nainai baadaye Tupogo Mieu, huwezi kukuta nyimbo zinafanana. Huwezi. Kila nyimbo ina flavor yake na mziki wake na melody yake. Na ndio mpaka leo. Kwa hiyo sisi, na ndio maana tulichukua kidogo muda kuangalia pia hivi msanii gani tutaweza kukompea kufanya naye kazi. Umenielewa bwana? Tuliangalia hivyo vigezo. Kwa hiyo hata huyu msanii ambaye tunamlilizi wiki hii, nafikiri watu watanielewa zaidi uimbaji wake tofauti na Ommy. Umenielewa bwana? Kwa sababu ana kila kitu chake, ana swaga zake, ana image yake, ana uandishi wake. Pendeza wasanii wapya wakija waje na talenti zao ili ziweze kuwapa urahisi wa wao kufanya biashara yao ya mziki, kwa sababu leo hii ninavyokuambia wasanii wako wengi sana, kila nyumba sasa hivi na artist. Lakini unapataje sasa msanii ambaye hana kipaji cha kweli? Hajamuiga Ali, hajamuiga Ommy, hajamuiga sijui Barnaba, hajamuiga Ben Pol, unapataje? Kwa hiyo lazima msanii mpya huwe na uwezo, uwe na kipaji chako. Usiimbe kama fulani, usiimbe kama Rich Mavoko, no. Fanya kitu chako, hata kama una uwezo wa kwenda studio, basi watu wapo, wadau wapo, watakuweza kukusaidia kukufikisha studio na kadhalika.
Mubenga akiwa ni miongoni mwa mameneja ambao wameweza kumtoa msanii na kumfikisha kwenye level kubwa tu za kimataifa kama Ommy Dimpoz, na kwa sasa amemsajili Nedy Music. Anaelewa kinoma kazi ya msanii na ni kitu gani kinamfanya msanii anakuwa msanii bora. Hapa Mubenga anatupa elimu ya madhara gani ambayo msanii anakutana nayo pale anapoanza kutumia dawa za kulevya akiwa pia anafanya mziki.
Akiwa kama kioo cha jamii, na anajua kabisa kuwa yeye ni kioo cha jamii na kuna watu wanajifunza vitu kutokana na yeye, umeshanielewa? Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwa nini yani mtu eti anaingia kwenye matumizi ya madawa kulevya, alafu yeye anaona like kama ni siri, umeshanielewa? Kumbe sio siri, madawa hayajifichi. Cha kwanza kwanza anashuka kimuziki, yani awi tena biashara, yani hata kama alikuwa na umaarufu mkubwa kiasi gani atabakia tu kuwa maarufu, lakini hawezi kuwa tena mtu ambaye yani ukamuuza, yani hawezi kuwa tena biashara, kwa sababu ukitaka tu kufikiria kitu cha biashara kuhusiana na msanii, cha kwanza lakini yule anatumia madawa, sasa tunafanyaje? Na hii na sisi kampuni, ina maana tuharibu brand nani kampuni kwa sababu ya fulani? Haiwezekani. Kwa hiyo utakuta dili ambayo itakiwa apate yeye inaenda kwa msanii mwingine. Umeshanielewa? Hawa wasanii wote wanaotumia madawa wasitafute mchawi, wao wenyewe ndo wachawi. Manake wengi wanalalamika, oh, mimi sijui sipati hiki, mimi sijui sipati airtime. Sasa tunakuuzaje?
Bana, Bana, thanks sana kwa ambao umetake time right now kuitazama program na izungumzia Enewz EastAfricaTV. Mimi ni Sam ambaye mashavu ya kutosha kutoka Airtel ambao right now wanakuambia kwamba usikubali mtu akupimie, jipimie ya kutosha wewe mwenyewe. Asante sana pia nao Coca-Cola na mashavu yote ambao wananipa right now kwenye Enewz, right? Of course kuna story ambazo zimetisha kinoma kutoka mbele, na hii inamuhusu yule mtoto mwenye miaka 22 ambao kwa miaka zaidi ya mitatu amekuwa akiingia ndani na nje ya mahakama kuzungumzia kesi yake dhidi ya Jay-Z, kwamba ambaye yeye anaamini kwamba ni baba yake mzazi, na amekuwa akimpush kinoma Jay-Z wapime DNA ili kujua kama kweli ni mshua wake, la labda kuna mkwanja fulani au kuna malipo fulani yeye na mama yake wanaweza wakapokea kutoka kwa Jay-Z au wanamuita Sean Carter. Well, mama wa mtoto huyu namzungumzia Raima amethibitisha kwamba yeye pia anamsupport kinoma mtoto wake kwenye hii kesi ya kuhakikisha kwamba wanapata DNA ya Jay-Z kuthibitisha kwamba kweli Jay-Z ni baba yake, na ndio hicho ni kitu ambacho anataka dunia ijue. Ila Sean Carter of course anaweza kawa labda haogopi kupima DNA na issue zingine kama hizo, au anadhani akipima DNA itagundulika kwamba wewe pia kuna asilimia fulani unaamini huyu ni mtoto wako na issue zingine kama hizo. Amekuwa akizuia process hiyo kufanyika katika kesi ambayo kwa sasa inaendelea. Ila issue mpya ni kwamba mama wa mtoto huyo ana support kwamba Jay-Z apime DNA kwa sababu yeye anaamini kwamba huyo bebe alimpata na nani? Na Hove, ila Hove hataki.
If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a ain't one. Hit me. Yeah, it's 94 and my trunk is raw. And my rear view mirror is law. Got two choices, y'all. Pull over the car or bounce on the devil, put the pedal to the floor.
Call me on my cell phone. Late night when you need my love. I know when that hotline bling.
Story nyingine ambayo imekuwa kubwa kinoma sio tu nje lakini pia Nigeria na nchi tofauti za Afrika ni baada ya ngoma ya Drake ambayo amemshirikisha msanii kutoka Afrika, namzungumzia Wizkid, One Dance, kugonga namba 1 kwenye Billboard Hot 100 na kumfanya Wizkid kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kugonga kwenye position hiyo ya Billboard Hot 100 namba 1, nikimaanisha kwa sasa asilimia zaidi ya 50 ya wasanii wakubwa duniani ambao wanaipitia hiyo chati wataanza kumgoogle Wizkid na nataka kufahamu huyu jamaa ana mchango gani kwenye rekodi ya Drake mpaka rekodi hii kushika namba 1 kwenye Billboard Hot 100, ikiwa ndo chati ambayo ina heshima kubwa zaidi duniani ya muziki. So we gotta give a shout out to every African artist doing it, lakini also we gotta give a shout out kwa Wizkid, right? Hii ni Enewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam and stay tuned kwa ajili ya your favorite segment.
I want your body sleeping in my bed. I want your body sleeping in my bed. You got me going crazy, oh girl, I can't explain it.
Yes, it's time for your favorite segment, for everybody's favorite segment, baby. I'm talking about Cheche, right? Yeah, man, kwenye Cheche leo tuko na 26 number, nakwambia all the time anawaza noti. Jua kali kinoma FM, bonge moja la mkoti, my boy Hamidu Nyandu Tozi ana represent of course Boshin of Bitozi as in BOB Nyandu Tozi kwenye Cheche.
Naishi maisha hatari hadi nimesahau kudeka. Viongozi wamekumbatia mali, raia wao wanateseka. Ndio maana mimi sina chama ila nina mengi mapinduzi.
Nanyoa hapa mitaa ya anakoishi Nyandutozi. Nyandutozi bwana namfahamu vizuri, ni mshikaji ambaye tuko naye peace. Akifika hapa hata maeneo yetu hapa hivi huwa anasalimia, tunapeana hai kama kawaida, na ni kijana mwenzetu.
Ajaribu kuwahamasisha vijana ambao labda hawana ajira, ambao hawana kazi, kwamba maisha ni design yoyote jinsi mtu ambavyo utakavyoishi unaweza ukatoka kimaisha. Kama jinsi alivyotoka kimaisha na mziki. Ahamasishe vijana wajishughulishe na kazi, kama wanafanya mziki wafanye mziki vizuri kama yeye jinsi alivyokuwa amefanya.
Aweze kuhamasisha vijana wenzake ambao wanaozurura, mfano ambao hawana nyendo maalumu, hawana kazi maalumu, akafungua kama kituo cha kuwafundishia vijana wenzake na kuwainua vipaji ambavyo vya aina mbalimbali, hata sio hata kama muziki, hata iwe ufundi wa kilolote, hata kibiashara.
Huwa anasalimia Salimia, hata akipita na gari lake huwa mara nyingi kwa mtaani hapa anatumia sana maduka haya karibu karibu hapa.
I say.
Kwa hiyo akifika hapa na hapa salamu nini, anaendelea na safari yake, yuko safi.
Ni mtu ambaye sio mtu ambaye kujichanganya changanya na mademu, sio mara huyu mara huyu mara huyu. Kwa mimi kama jinsi ninavyomjua, ni ana demu wake mmoja tu ndo ninayemjua. Na ndo huyu ambaye yuko naye. Hana mwanamke mwingine yoyote tofauti na huyo.
Kwa hiyo alikuwa anapita pita basi, kwa sababu yeye ni msanii, tunamfahamu na ni kijana. Kwa hiyo alikuwa anapita pita na toa ushauri na nini. Kwa hiyo tunafaa tunamuelewa vizuri zaidi.
Mabishono washangaa mnavyojisifu mna mvuto na sitoi ngoma draw, ni lazima nikufunge kimziki mimi ni so, basi njoo nikufunze.
Wacha kwanza niseme kweli humu ndani kwenye mic, mambo mengine baadaye.
Oh yeah, it's your boy Sam right now, sio? Kama vipi, I hope umeenjoy show, I hope umetazama show and you love the show, man. Kama vipi, inabidi mimi nisepe sana sana kwa Airtel Tanzania, man. We got Coke on the show and that's how we do it. Ni time ya Hala 5. Ulituma picha zako kwa ajili ya Hala 5, ulituma video kwa ajili ya Hala 5. Basi ni time ya wewe kutazama video zako, lakini pia ni time ya kutazama picha zako, si ndio? Sana sana kwa Airtel na pia Coca-Cola. We out, Hala 5 on your TV right now.
Meri wangu tumombe Jalal, tupe nguvu, amani na upendo, mimi na wewe tufanye safari, ipo siku tutafika ng'ambo, si unajua tumetoka mbali, haki yangu ni itwe komando nobody. Inaitwa Rado the Movie Star au Madu, unaweza kaniita majina mengi sana ya kupendeza, lakini I feel to be Msukuma Hala 5.
Oh, I hope you're doing good family. ENewz nianze sasa. It's Karim hapa kutoka Goms, Hala 5 kwa JP akiwa Goms, Said Sangama, Hussein Habibi na Belinda Mushongi. Hala 5 naitwa Athman Mwinyi wa Oyster Bay Dodoma. Tano zangu kwa ndugu zangu wote waliopo Dar es Salaam, pia best friend wangu Mudi wa Arusha na washikaji zangu wote wa Dom. Naitwa Laurent wa Temeke, Hala 5 kwa Sina, Dito Shimba na baba yangu Hala 5. Imeisha hiyo. So endelea kutuma picha na video kali kwa WhatsApp na kwa email ya enewz@tatv.tv. Till tomorrow, bye bye. Ni Jamal the point 5.
ENewz.